Mwaka 2024 tunaendelea kusisitizwa na ujumbe wa Mwenge wa Uhuru unaosema utunzaji au uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, chini ya kauli mbiu inayosema tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ninyi ni mashahidi, Tanzania kama yalivyo mataifa mengine kote ulimwenguni tunapitia changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi, na haya yameletwa kutokana na uharibifu wa mazingira. Ndugu zangu, mazingira tuliyo nayo yamesababishwa na kazi na shughuli zetu sisi wenyewe. Tunaelezwa katika uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, sisi wenyewe binadamu tumechangia kwa zaidi ya 90%. Na nimekuwa nikieleza wenzenu, mazingira ukiyaadhibu hayachukui muda mrefu na yenyewe kukuadhibu. Ndicho hicho ambacho tunaendelea nacho sasa. Kumekuwa na ukataji wa miti ovyo, watu wanachoma misitu, wengine wana sababu ambazo si za msingi, wanafukuza wanyama wakali, wanaandaa mashamba, sababu ambazo hazina msingi, wanakata miti bila kufuata utaratibu, hawatunzi vyanzo vya maji. Shughuli za viwanda zimekuwa zikileta uchafuzi wa mazingira, lakini pia matatizo haya yamekwenda kutupelekea kuwa na changamoto katika maeneo yetu. Ukame umeongezeka, majira ya mwaka sasa hivi hayatabiriki, hatujui ni lini msimu wa mvua utanyesha, ni lini tutakuwa na ukame, hatuelewi. Kumekuwa na ukame, ongezeko la joto. Ninyi ni mashahidi, Kilimanjaro na Siha hii ilikuwa sio hali hii, hapa ilikuwa ni baridi, lakini mambo yamebadilika. Ardhi yenye rutuba haipo tena, nyanda za malisho zimeharibika. Haya yote yamepelekewa na shughuli zetu za kibinadamu. Wito wa Mwenge wa Uhuru, tupande miti kadri iwezekanavyo, tutunze vyanzo vya maji, tutunze mazingira. Mkurugenzi, tunayo kampeni ya upandaji wa miti 1 milioni tumeelekezwa tupande kila mwaka kwa mwaka wa fedha. Tuhakikishe tunasimamia watoto mashuleni wasome na mti, wahakikishe kwamba wanapanda mti, wanaelekezwa kuitunza miti ile. Lakini pia kwenye halmashauri kule mnapotoa vibali vya ujenzi tuwaelekeze, moja kati ya sharti la kupata kibali cha ujenzi akaguliwe kwamba amepanda miti katika eneo lake la makazi, at least hata miti mitano tu, mitatu ya matunda, miwili ya kivuli. Hili jambo tumeliona maeneo mengine linawezekana tukiwa na mkakati, ili tuhakikishe tunapanda miti na maeneo yetu yanaendelea kuwa salama.